No matter what, what it do, he? Hii hapa ni Lokoma Trending, ready kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kimetrend kupitia mitandao ya kijamii, and my name is Wiz Snadi_JR. Pita pale Instagram tucheki hivyo, lakini pia Facebook, Twitter as well tucheki kama Lokoma Media. No matter what bana, ukisikia hivyo Harmonize anakuja kwenye sura ya picha yake na kuja mbele ya uso wako, au sio bana, kutokana na kile ambacho amekuwa akikizungumza pia na Kiingereza chake kama hivyo. Sasa leo Harmonize ameamka na story mpya mara baada ya kupigana chini na aliyekuwa mpenzi wake. Here I'm talking about Kajala. Leo hii ameonekana akitoka ndani kwake, lakini pia akaenda kwenye dressing table akawa anajipulizia perfume, na kwenye hiyo dressing table kumeonekana kama kuna perfume nyingi sana. Watu wakaunganisha dot ya kwamba pengine Harmonize hizo perfume ambazo anajipulizia ama huo wingi wa hizo perfume unatokana na kwamba alikuwa anaishi na Kajala kwenye hiyo nyumba, so ni vitu vya Kajala. Watu wameunganisha dot zaidi pia na kufika mbali kwa kusema kwamba pengine hivyo vitu ambavyo vya Kajala vimebaki nyumbani kwa Harmonize vinaendelea kumtafuna na kumtesa kinoma noma. That's why amesindikiza hiyo video na hiyo caption ambayo imesomeka kwamba no matter what Dar es Salaam Monday, ndio kitu ambacho amekiandika pia kupitia Instagram account yake. Unafikiri vile ambavyo Harmonize anaviona vitu vya Kajala ndani kwake kwa namna moja ama nyingine, na ukirudi kwenye maisha ya kawaida vitakuwa vinamdisturb ama vinamuumiza kwa namna moja ama nyingine? Wewe ndio tunakuachia solution ya kuamua hapa kwenye uwanja wa comment kwa kutuandikia chochote kile ambacho unafikiri kita sound poa sana. Hii hapa Lokoma Trending, usiache kulike, share pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Wiz Snadi Junior.